Majonzi yalitiririka mjini Nyeri wakati wa ibada ya wafu ya watu 15 wenyeji wa kaunti hiyo waliouawa Mandera kufuatia hila za al-Shaabab. Shughuli zilikatizwa mjini huku msongamano wa magari kushuhudiwa kutokana na msafara ulioelekea hadi chumba cha wafu cha hospitali ya Nyeri. Ibada ya wafu iliandaliwa katika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji. Carol Nderi alihudhuria ibada hiyo na hii hapa taarifa yake.
Wingu la simanzi lilitanda katika chumba cha wafu hospitali ya Nyeri PGH. Machozi yakabubujika. Hawatawaona tena wapendwa wao waliokuwa wakijitafutia mkate wa kila siku Mandera kabla ya kuuawa kinyama katika timbo. Majeneza 14 yakalazwa katika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji na kuwasilisha ujumbe mzito wa athari za ukosefu wa usalama unaoongezea Wakenya uoga na wasiwasi na vilevile machungu. Kauli zilizosikika hapa mmoja hadi mwingine zimekuwa ni za kukashifu ugaidi na kuhimiza vyombo vya usalama kuimarisha utendakazi wao.
We have a boundary between Kenya and Somalia stretching about 800 kilometers. 800 kilometers. But the boundary between Somalia and Ethiopia is more than 1,300 kilometers. Do we hear this kind of attacks in Ethiopia? Kwa hivyo hapo kuna maswali. Wale ambao walikuja kuua vijana wetu hawakuteremshwa na parachute, si walipitia kwa mpaka? Kuna askari ama hakuna? Kuna askari ama hakuna? Hilo ni swali.
Habari hiyo unapatiana kwa wakora au unauza au unapuuza, basi na wewe pia utachukuliwa kama mgaidi na mtu ambaye stahili kuwa katika nchi hii.
Hii mambo ya kuchukua hongo, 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 Judas kati yetu, Judas. Na mimi nikiwa mkubwa wa matatu nasema hivi, mtu kutoka leo, watu ambao wanasimamia matatu, usipeane hongo, ustakiwe, kujeni kwetu kwa NTSA, useme makosa yako, lakini hongo out.
We buried 28 people. Today we are burying 36. Tomorrow we bury 100. For how long are we going to continue doing this?
We also want to know how are IDs given? Sababu ukisikiliza ile story tunapewa na wale wametoka Mandera, watu hawajui Kiswahili na anabeba kitambulisho ya Kenya.